Ulicheki interview yake na OG?
Nilicheki just a bit of it. Ilifanyika jana ama jana majuzi, jana Tuesday.
Yeah. Tuesday. Yeah.
Nilicheki.
Jo kuwa na muscles za OG ni poa. Huyo msee alikuwa respectful. Sijaonaga hata kibonga juu ya wife na watoi.
Yeah.
'Cause mi tukibonga naye juu ya wife na watoi anakuwaga na this disrespectful tone ya. Akibonga na OG jo alikuwa respectful, like, oh, so nicheki uko na wife na watoi. Sikusikia ile bullshit ya wife wako atadinywa.
Nachiki Khaligraph, hiyo persona yake, I think angetry kangenuka mbaya. I think wase walikuwa keen on that because unajua kuna hiyo respect, kuna line fulani tu una draw.
Yeah.
Hata I think Kibe pia alikuwa anajua hiyo kitu.
Yeah, jo. Mpaka mi niliona, niliwatch hiyo interview yake nikasema nafaa kuwa join kwa gym jo. 'Cause the last time tuli have hiyo crosspod tulileta na juu ya story ya marriage. Alikuwa, 'cause yuko na hiyo perspective. I think hata kwa wewe alikuambia the same thing.
Alisema the same thing.
Yuambiaga kila mtu ati dem yako atadinywa na unacheki. So unashindwa. Wajua huwezi ishi life hivyo.
Huwezi ishi life hivyo actually. Huwa Kibe huwa I feel akona point, but huwa anago sometimes over the mark sana.
Yeah. Yeah.
Mpaka uko like kama una consume the content unafaa kuwa very wise, una take what actually makes sense, because huwa anarusha chumvi sana mpaka saa zingine inakuwa a little too much.
Yeah.
So me actually, me venye aliongelea the point, I got his point, but sasa because I'm the one experiencing it na nilithink a lot of things through before nifike that point, nilikuwa na mark as wrong.
Yeah.
Because haikuwa ina like anasema utadinyiwa dem tuna alikuwa anasema nini ile nakumbuka kweli utadinyiwa dem, oh, utadinyiwa dem, but ai kweli huwezi ishi life hivyo, huwezi ishi life hivyo.
Yeah, usemaga hizo za like, Hauwezi ishi life hivyo. Yeah.
Unafaa cause how else will you have kids?
Yeah.
Uta have kids aje kama wewe ni kutense tu?
Yeah.